Aya, unajua duniani wawili wawili. Kwa hiyo anaweza kawa ni pacha yangu, pumbavu zangu. Hatuna akili.
Hamna akili wote.
Ya, ila mimi sina akili kabisa.
Kwa hiyo akili za Kicheche na za kwako wewe ndio umezidi.
Aya, mimi sina kabisa pumbavu zangu. Yaani mimi ni kidogo. Mbwa mimi.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida siku ya leo tumekutana na pacha wa Kicheche. Kama unavyojua kwamba Kicheche ni mtu wa hovyo, au sio bwana? Ni mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Watu wengi wanapenda sana kumfuatilia, lakini kama ujuavyo kwamba kitu kizuri lazima kiwe kinafuatiliwa na watu wengi, lakini pia kuna watu ambao wanaiga the way ambavyo anavifanya. Tumekutana na Kicheche ambaye naye pia anafanya vile ambavyo anafanya Kicheche original. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu chini tu ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tupo na Kicheche wa mchongo bwana. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kwema?
Kama kawaida. Pumbavu zangu.
Uko poa?
Ya, mi niko poa mbwa mimi. Napenda pumbavu zangu.
Okay, nimeambiwa unaitwa Kicheche wa mchongo. Kwa nini Kicheche?
Ya, kwa majina yangu kamili naitwa Mr. Kikombe mbwa mimi. Hiyo ni ya mchongo. Pumbavu zangu.
Kwa nini unatumia jina la Kicheche? Nani aliyekupa idea ya kutumia jina la Kicheche? Je, wewe unavyomuona au kuna kitu chochote ambacho kiliongezeka kutoka kwako?
Aya, hilo jina kwa sababu namkubali, ndo maana nikaamua kulitumia mbwa mimi. Pumbavu zangu, sina akili vizuri.
Watu wanasema kwamba wewe na Kicheche ni kama ndugu kwa sababu mnafanana fanana, licha kwamba unatumia Kicheche wa mchongo, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe na Kicheche ni kama ndugu. Kuna ukweli gani huo?
Aya, unajua duniani wawili wawili. Kwa hiyo anaweza kawa ni pacha yangu, pumbavu zangu. Hatuna akili.
Hamna akili wote.
Ya, ila mimi sina akili kabisa.
Kwa hiyo akili za Kicheche na za kwako wewe ndio umezidi.
Aya, mimi sina kabisa pumbavu zangu. Yaani mimi ni kidogo. Mbwa mimi.
Okay, kitu gani ambacho huwa unakipenda sana kutoka kwa Kicheche?
Ah, yule anachekesha pumbavu zangu. Ndo maana namfuatilia, namkubali. Yaani kwa kifupi ni kwamba mimi ndo mshabiki wake namba moja, pumbavu zangu.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kusema da Kicheche, video hii ameifanya video ambayo imenifurahisha sana?
Ya, kwa kifupi ni kwamba yaani jinsi anavyojiweka ndo napenda. Hasa akiwa anatembea baba, unacheka mpaka unavunja mbavu. Pumbavu zangu.
Okay, umeanza harakati za uchekeshaji lini?
Ya, sina muda sana pumbavu mimi, ila na kama miaka 2 iliyopita.
Miaka miwili.
Ya, pumbavu zangu.
Na kwa nini uliamua kutumia jina la Kicheche?
Yaani kwa sababu namkubali.
Au unamkubali?
Ya, yaani mimi namkubali baba. Mbwa mimi. Ya, namkubali.
Tukisema mkae karibu na Kicheche mfanye kazi, utaweza kukubali kufanya kazi na Kicheche?
Kama kitaka. Mimi nipo tayari baba. Sina akili vizuri. Mbwa mimi kwa kuniangalia na akili. Mimi sina akili. Akili zangu ndo zilipoishia.
Kwa hiyo wewe unajiona una akili?
Sina baba. Mimi ni mpuuzi tu.
Wewe ni mpuzi.
Ya. Mbwa mimi.
Bwana Kicheche bwana siku zote anasema yeye ni comedian ni maarufu sana Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia watu wengi ambao wanamfurahia, wanamfuatilia wanasema kwamba ni comedian ambaye anachekesha sana. Wewe kwa upande wako unahisi hayo maneno ni ya kweli au kuna watu ambao wanamuona kwamba Kicheche ni comedian ambaye anakuja kwa kasi?
Aya, yule pale upo vizuri baba. Yaani kwa level aliyofikia, acheni waendelee kumuita Kicheche OG, anachekesha pumbavu zangu.
Anajiita Kicheche OG.
Yeah.
Unahisi kujiita Kicheche OG kwamba kuna watu wengine watakuja watatumia jina lake kama ambavyo wewe unatumia?
Ya, wapo wengi. So yeye peke yani, so mi peke yangu pumbavu zangu. Wapo wengi wanaotumia Kicheche, ila yule ni Kicheche OG, atabaki kuwa Kicheche OG.
Mbwa kicheche, pumbavu zangu.
Baki kuwa Kicheche OG.
Ya, pumbavu zangu, yule pale ni kicheche OG, haitabadilika.
Ni video gani ambayo unaipenda sana kutoka kwa Kicheche ambayo ameshaiachia tayari?
Ya, mara ya ndoige.
Malaya ndo hii.
Ya.
Kwa nini malaya ndo hii?
Napenda pumbavu zangu, ndo vitu vyangu. Ya.
Napenda umalaya malaya.
Ya. Mbwa mimi napenda pumbavu zangu.
Ile ya malaya ndo ige inasemekana kwamba yeye Kicheche alikuwa anakutana na mwanamke, lakini pia akaona kwamba huyu mwanamke anamfaa kwa sababu alikuwa na makalio. Vipi kwa upande wako, unafuata mle mle au
Ya, ndo umo umo. Yani hicho ndo kitu kinachosumbua baba. Hakuna kingine bali ni makalio tu. Mbavu zangu.
upende wanawake wa kawaida?
Ya, nipeleke wapi? Nipeleke wapi baba?
Unapenda
Haina makalio. Ya.
kweli akili hamna hapo.
Ya, mi sina akili. Yaani akili zangu ndo zilipoishia. Mbwa mimi.
Akili zako ndo zilivyo.
Ya, ndo zilipoishia yani. Zipo mwisho.
Watu wanakuchukuliaje wanavyokuona kwamba unaigiza sauti ya Kicheche, lakini pia umefanana kidogo na Kicheche? Watu wanakwambiaga vipi?
Ya, kuna wengine wananikubali ila kuna baadhi wengine wanakomenti ujinga pumbavu zao.
Wanasemaje?
Yani ngoja kwanza nicheke pumbavu zangu. Sipaswi kusema.
Matusi
Ya, kwa sababu sina akili vizuri. Siwezi kusema.
au umesahau?
Ya, nishasahau.
Huwa unapata ugumu kiasi gani kumchekesha mtu ambaye hapendi sana kucheka?
Atacheka tu kwa sababu sina akili.
Yaani akikuona tu anacheka.
Ya, najua sina akili vizuri. Kwa lazima acheke. Ya, lazima acheke, sina akili vizuri mimi.
Kuna sehemu yote uliyoenda wakasema kwamba wewe umefanana na Kicheche vile wewe unavyoongea?
Yaani kwa sababu nikiwa mtaani siwezi kuongea kama kicheche pumbavu zangu. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kunijua.
Lakini vile ambavyo unaonekana kwenye mtandao watu wanakuchukuliaje?
Ya, wengi watu wananipokea vizuri mbwa mimi.
Wanakupokea vizuri.
Ya, pumbavu zangu.
Ni comedy gani ambayo hutaweza kuisahau haya zaidi ambayo umekutana nayo kwenye mitandao?
Ya, zipo nyingi zingine sizikumbuki. Nishazisahau, akili yangu ndio ilipoishia.
Zipo ngapi?
Ya, zipo nyingi. Yaani zipo nyingi.
Hata moja uikumbuke.
Sikumbuki hata moja baba. Hata moja sikumbuki.
Wewe upo kwenye mahusiano?
Mahusiano. Mimi bado pumbavu zangu.
Unasubiri nini?
Sina akili.
Una akili?
Ya, kuna mwanamke atakayechukua mtu hana akili vizuri.
Na wanawake wanakwambiaje kama upo?
Wengi wanakuja lakini mimi sina akili vizuri. Ya.
Wanakuonaje?
Ni mpuuzi.
Wanakuona mpuzi.
Ya, mimi ni mpuuzi, sina akili vizuri.
Wanakuona kama haupo kwenye haupo serious na mahusiano.
Ya. Kwanza wanasema hili ni chizi, halina akili.
Unapendelea sana kutumia kitu gani wewe? Yaani kila siku, yani haishi siku pasipo kutumia hicho kitu.
Yaani kuna vitu navipenda ila nishavisahau baba, kwa sababu sina akili vizuri.
Shabisahau.
Ya, akili zangu mimi ndo zilipoishia.
Yaani kitu ambacho nakipenda umekisahau.
Akili zangu sina. Yaani kwa kifupi ni kwamba sina akili ndo maana nasahau.
Yaani I say, yani una akili kabisa.
Hata kidogo. Yaani hamna. Hamna kitu baba. Yaani kwa kifupi ni kwamba mimi ni mpuuzi.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na pacha wa Kicheche bwana. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu, imekwaje kwaje hadi akaamua kuwa anafanya kile kitu ambacho anakifanya Kicheche. Bwana, mara mwisho kuongea wewe na Kicheche ilikuwa ni lini na mliongea nini?
Aya, kuna siku nilikuwa nimeingia live pumbavu zangu. Alirequest akanisalimia tu. Akasema wewe ni mpuuzi huna akili. Pumbavu zangu.
Nikwambia
Sina akili vizuri. Na mimi kweli nikijiona baba, hamna kitu. Yaani hamna kitu baba.
wewe na yeye nani mwenye akili nzuri?
Ai, mi sina kabisa. Bora ya nazo pumbavu zangu.
Yaani wewe akili zako yeye ndo hana kabisa.
Mimi ndo sina, ila ya nazo kidogo.
Yeye anazo kidogo.
Ya. Ya nazo kidogo baba.
Okay, asilimia kubwa ukiingia live Ni watu wa namna gani ambao wanakuja sana live ya kwenye live yako?
Yeah, wapo wengi wa kike kwa wa kiume.
Wa kike?
Kwa wa kiume.
Wa kike ni wengi zaidi wapi?
Yeah, wote ni wengi. Wana balance pumbavu zangu.
Wote ni wengi.
Yeah.
Haijalishi wa kiume wa kike, wote ni wengi.
Yeah, wote wanakuja wengi. Yeah, ila mimi napandisha watoto wazuri tu. Kwa sababu napenda mbwa mimi.
Unapenda watoto wazuri.
Yeah, lazima nipende baba.
Kama alivyokuwa malaya ndio hivi.
Yeah, napenda malando ige. Pumbavu zangu. Sina akili vizuri ndo maana napenda. Yeah.
Okay, huwa inakuia ugumu kiasi gani ukiwa location? Kuna kitu gani ambacho kikukujia huwa utamani sana kushuti, lakini pia ukija kuangalia kwamba wewe utakuwa ni mchekeshaji, unakaza,
Yeah, uwaga nikikumbuka comment ambazo natumiwa mpaka natamani kuacha. Ila sasa kwa vile sina akili naamua kuendelea tu. Pumbavu zangu.
unaamua kuendelea.
Yeah, kwa sababu sina akili vizuri naamua kuachana nazo, naendelea baba.
Kwa hiyo kuna muda mwingine utamani kabisa kufanya.
Yeah, kwa sababu kuna comment zinakuja mpaka mwenyewe nashangaa. Ila kwa vile sina akili naamua kuendelea baba. Yeah.
Ni mtu wa namna gani ambao unapenda kufanya naye kazi?
Yeah, wapo wengi, ila mimi napenda mtu ambaye nikifanya naye kazi anaendana na kazi yangu, pumbavu zangu.
Anaendana na kazi yako.
Yeah.
Kama ni mweo nawe au
Na yeye awe mpuuzi kama mimi. Mbwa mimi.
sasa itakuwaje hapo?
Yeah, wote tuwe ni wapuuzi.
Mtafanyaje kazi?
Hivyo hivyo. Yeah, humo hivyo hivyo pumbavu zetu.
Mnaenda hivyo hivyo. Na mwanamke wa namna gani unapenda sana kufanya naye kazi?
Mwanamke. Yeah, nabidi awe mweupe, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, umo umo baba. Hata awe mweusi, kazi iende.
Ni umo umo.
Umo umo baba.
Pendelei.
Sipendelei baba. Kwa sababu sina akili. Ndo maana.
Wewe unajionaga una akili?
Sina hata kidogo. Wewe kwa kuniangalia mimi nina akili.
Mimi naona unazo.
Ah we. So kweli. Yaani kama mimi najiona mimi ni mpuuzi afu ushindwe kujua. Baba, huo ni uongo. Hapo unanipiga baba.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Kicheche wa Mchongo kama ambavyo anajiita, lakini pia ni mchekeshaji ambaye anakuja kama anafata nyayo za Kicheche OG kama yeye ambavyo kwenye bio yake bwana, ukiangalia pale anajiita Kicheche OG, na yeye pia aliwahi ku appreciate kile kitu ambacho nakifanya Kicheche wa Mchongo. Endelea kuwa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza tu maneno mekundu chini tu ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele.